Chini hapa ilikuwa imetengeneza bullish movement. Sawa. Price ilikuwa imekuja kutengeneza bullish movement hapa, imekuja mpaka hapa, lakini still pia ilikuwa bado ina maintain kwenye liquidation time frame, bado ilikuwa bado haijavunja structure, na hata ilipokuja hapa haikuvunja structure, lakini price ikaja hapa. Baada ya hapo sasa ndio hii movement yote ndio ikavunja sasa structure hii hapa ya chini, kwa sababu mwanzoni price haikuja kuvunja hii structure. Baada ya hapo sasa ndio ikavunja hii structure ya chini. Kwa hiyo ikawa inakuja huku juu. Kumbuka hii ni level ya daily, sawa, lakini tuna level hii hapa, ngoja ni mark kwa hii hapa. We have this level, hii level ambayo ilikuwa ni level ambayo we can call it a deviation level, hii hapa ambayo we can call it a deviation level, hii hapa we can call it a deviation level, hii hapo level ambayo haikuwa tested kwa sababu what is happening in the higher time frame the same na ni kitu ambacho kinacho happen katika lower time frame, lakini sasa katika lower time frame tunasema kwamba tunatumia kama deviation kwa sababu scenario iliyotokea hapa ambayo tumeiona hapa, scenario ambayo tumeiona hapa katika daily time frame hapa ya kama price imetengeneza low, imetengeneza high, imetengeneza low, imerudi ndani afu imeendelea, tukasema this is the hii ndo level ambayo tutakuja kuchukua entry na kuondoka. The same scenario imetokea katika hii situation kwa sababu hii ni trend moja. Price ilitengeneza high, ikatengeneza ikaja kuvunja, ikarudi kwenye hii level na ikaendelea kucontinue kwa sababu hii ni level ilivunja, ikatengeneza high, ikavunja ndani, ikavunja, lakini price ilivyokuja haikutestiwa. Kwa hiyo manake hii ni eneo la daily ambalo lina maintain daily, lakini hili eneo linakuwa kama deviation level. Kwa hiyo hizi ndo entry ambazo unaweza ukachukua ambazo mimi sasa hizi naziita risk entry, lakini sasa baadaye siziiti risk entry kwa mantiki moja, kwa sababu natumia confirmation. Confirmation ninayotumia ni kwamba naangalia namna ambavyo price ita react katika hii level, kwa sababu hii level si ya daily. Kama hii level price itafunga above hii level, basi sitochukua entry. Kwa hiyo mimi mara nyingi hapa entry za namna hii ambazo zinakuwa kama deviation, mara nyingi nasubiri price candle ifunge. I wait for the candle closure ndio nifanye decision. Hata ukiangalia entry iliyopita nilichukua baada ya candle closure. Candle ilipofunga tu nikachukua ndo nikarisk hapo juu. Sawa. Kwa hiyo ninakuwa na mark hizo level na nakuwa na sometimes nakuwa na uhakika na direction maana sometimes nakuwa tu nafanya maamuzi bila hata kusubiri candle closure. Sometimes it happens. Not always nakuwa nasubiri candle closure, lakini sehemu ambapo naona kuna, yani mimi maamuzi ambayo nafanya naenda pamoja na trend huwa siogopi, kwa sababu nakuwa najua tuko katika hiyo direction. Kwa hiyo maana yake mimi maamuzi nitakao nafanya yanaenda huko huko. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuwa na uoga. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa unafanya maamuzi with direction. Sawa. Sasa ukifanya maamuzi pamoja na direction, yani ukiwa unaenda sambamba na direction, maanake inakuwa ni rahisi wewe kufanyaje win, kwa sababu unakuwa umefuata nini? Umefuata trend. Sawa. Lakini mara nyingi ikiwa katika counter trend, mara nyingi huwa ndo mara nyingi nasubirigi candle closure. Sawa. Kama situation ambazo nazotafuta zinatokea katika counter trend. Kwa hiyo ndo ambavyo namna ambavyo nilipata hii entry ya hapa, ambayo tunaona ni entry ambayo cha kwanza ni entry ambayo imetokea katika higher time frame. Yaani maamuzi yamefanywa based on the higher time frame level ambayo ndo ilikuwa ni hiyo level ya daily, lakini maamuzi yamefanywa kwenye deviation, maanake hapo ni kwenye risk. Mtu angeweza kufanya, kama ulikuwa mtu anaweza kurisk, angeweza kufanya maamuzi hapo hapo kwenye daily level, sawa, lakini maamuzi yamefanywa katika lower time frame, katika 1 hour ama 4 hour, depend on where did you see, where did you start to frame. As tumekuja kuona last video nimesema kwamba daily relates to 1 hour as a liquidation time frame, weekly relates 4 hour. So nikiona kama ni area ya daily, so I really like to go and find levels za 1 hour kama levels ambazo nitakuwa naangalia, do I have to make decision hapa ama do I have to wait ama do I have to do this? Na sikudanganye, price ikifika katika hizo level za 1 hour, kama price inaenda chini, lazima price haiwezi kafunga above your level. And that is one of the things, that's one of the secret I can say. Yes.
Okay, hiyo ni moja kati ya, actually sio siri, ni moja kati ya vitu ambavyo vina happen kwenye market, ni vile tu we are not observing. Sasa let's see what happened katika current market situation. Siku zote sehemu ya kumove out, watu wengi tunajifunza entry lakini hatujifunzi kumove out. Narudia tena, we move out when price creates a new high, we move out when price creates a new low. Sawa. Mimi sio mtu wa kuhold. Kuna watu ambao wanaweza kufanya holding hiyo. Mimi that is not my style. My style is get in, price ikikutengenezea new low, move out. Price ikikutengenezea new high au new low, move out. Sawa. Yes. Depending on the time frame ambao wewe unaangalia kuona hiyo new low ama kuona hiyo new high, au sio? Yes. So ukija kuangalia katika hii situation hapa, manake kama hii ndo ilikuwa ndo retracement movement. Sasa unaona hata hii candle ya hapa imekuja imefunga above hiyo hii hapa candle iliyopita ya bearish imefunga above, lakini kwa lengo gani? Kwa lengo la kwenda kufuata eneo ambalo ni eneo ni la daily. Sawa. Kwa hiyo haiwezi ikaenda kule juu kwenda kusema kwamba imevunja hiyo opening price na imeenda kufuata eneo ambalo labda la time frame ya chini kuliko hii. Always ukiona price ina maintain trend na ikavunja, basi nenda katafute level either ya hiyo hiyo time frame ama ya above. For example, I give you another example. Angalia this one level. Tunaona hapa price kuanzia hapo juu ilikuwa imetengeneza bearish candle ya kwanza, ya pili, ya tatu. Baada ya hapo bearish candle ya bullish candle ya inayoanza kufuata ikaanza ikafunga above. Lakini sasa ikifunga above kule, manake price itaenda juu, itaenda kutafuta level ambayo price ita move. Ikishafika kwenye ile level, wewe ndio unaweza ukatafuta vitu vyako pale vya kufanya maamuzi. Kwa for example, hapa price ilikuwa imerudi ndani ikarudi hapo kwenye daily level, sawa. Ili wewe uweze kupata entry, manake wewe utachokifanya utaenda katika level za time frame ndogo ambao level za 1 hour na kwenda kuangalia maamuzi yangu nitafanya based on criteria gani, sawa. Maamuzi yangu nitafanya based on criteria gani, sawa. Kwa hiyo maamuzi yako ya katika lower time frame yataenda based on that criteria. Na for example, kwa mfano hata hapa kwa mtu ambaye alikuwa anataka aweze kupata naita sniper entry, sio hivyo? Sababu hii ndo trend ambayo ilikuwepo hapa. Hapa we have this kind, we have this one. Hichi ni kitu kimoja ambacho kinatokea sokoni ambacho watu sijui kama tuna, yaani ukiona price imetengeneza ime bounce alafu baadaye ikavunja, mimi naitaga hiyo eneo ni zone. Mara nyingi price huwa inakuja ikivunja inakuja kureact, na ndo this is what happens. Mara nyingi naitumia sana katika time frame kubwa, mara nyingi sana naitumia sana kwenye time frame kubwa, lakini kwa hapa hii inaweza ikatumika kama deviation, eneo ambalo price ilienda kudeviate kwenda ku align, sawa, kwa sababu price lazima itaenda ku align katika something else katika lower time frame, sawa. Lazima kuwe na kitu ambacho price itaenda ku align katika lower time frame ambacho kipo katika trend ya hiyo hiyo ambapo tunaona katika the same trend, yani criteria utaitafuta katika same trend, not ukaja kusema eti level iko huku. Hii ni trend nyingine kabisa, hii ni trend, the same trend. Hata criteria ile ya hapa ambayo tulikuwa tumeangalia hapa, umeona hii ni criteria ambayo ime happen katika the same trend, yani hii level yote ime happen katika the same trend. Maanake hii ndo tunaita hii tunaita ni level imekuwa created, maana ilikuwa ni level of support, then baadaye hiyo level imevunjwa, sasa imekuwa resistance, so it has to happen katika the same direction. Yani maanake hii ilikuwa ni ukiangalia hapa, hii ilikuwa ni bullish movement hapa, then this is the bearish movement, na hii ni level ambayo imekuwa created as market was moving katika down direction, yani ni level ambayo imekuwa created with the effect pale ambapo market ilikuwa na move katika down direction. So same to hiyo level hapo ambao price ilikuja kufanya deviation mpaka huku. Those are the smaller stuffs ambazo ukikaa kwenye market kwa muda mrefu you will observe things kama hivi. Kwa hiyo utakujikuta it is easy for you to make decisions price ikifika katika hizo levels za lower time frame. Mfano hiyo hapo, sawa. Lakini wanasema kama utashindwa kufanya maamuzi, based on deviation, which is very hard sometimes kufanya hivyo. Subiri conservative, there is always, yani market inakupa plenty of opportunities. Ni wewe, ni just wewe kutulia na kwa sababu hapa kama hii ilikuwa ni bullish movement, baada ya hapo price ilifika hapa ikaja above, ikaja hapa ili react, lakini bado ilikuwa haijabadilisha movement. Baada ya hapo price ikaja hapa hapa ikashindwa kufunga above. Ikishindwa kufunga above manake hapa price imeshindwa kuendelea, so ikivunja structure yote hapo we can start to frame. Kwa hiyo ikavunja structure ikarudi tena ndani, we had a level hapo ikanani, there is a lot of entries hapa ambazo ungeweza kufanya maamuzi. Hata hii hapa ilikuwa ni level nzuri sana ya kufanya decision. Hii hapa hii ndo those areas wanaita ni levels ambazo zilikuwa wiped, lakini bado zina qualify kwa sababu zinakuwa supported na higher time frame. For example, hii level ya juu ni higher time frame, hii level ya juu ni level higher time frame ya daily, sawa. Price imeshindwa kufunga hapa juu katika 1 hour, maana yake imeshindwa kufanya continuation, then ikaja kuvunja, kwa sababu hii ndio ilikuwa the last swing point ambayo ilitengenezwa kabla market haijaenda huko juu. Kwa baada ya kuvunja hapa price ikarudi, sawa. Ilivyorudi we have a level. This is the level inaonekana vizuri when it comes to I mean kwenye time frame, kwenye line chart, lakini price haikureact hapo, ikaendelea kufanya thrusting, thrusting, thrusting. Lakini kwa lugha nyingine price kama umeona level kama hiyo, manake mtu unaweza ukachukua decision hapo ukarisk pale juu ni fresh, umeona, na still ukafanya maamuzi. So okay. So hichi ndo kitu ambacho nilikuwa nataka niwaonyeshe, sawa. So huku ni kulipopita. Sasa ngoja tuangalie hapa katika current market price tungeweza kudefine, tungeweza kuanalyze vipi hapa katika current market price ambayo tunaiona hapa, ambayo imetokea hapa currently. This is what currently ndio hichi kitu ambacho kimetokea hapa, sawa. So currently ni kwamba price, I was looking forward katika hii weekly, kwa sababu kabla hii ni monthly level, kumbuka. Naomba nisifute, ila tu nibadilishe rangi kitu hii. Lakini kuna level hii hapa ambayo ilikuwa ni ya weekly level, kwa sababu huwezi kwenda monthly level without going to the weekly level kwanza, sawa. Tutaanza kureact katika weekly level, then tunaenda katika monthly level, then effect kutoka katika monthly level then ndio ina kwa sababu monthly level ni kubwa kuliko weekly level, lakini reaction we will start to see from the weekly level. So kama this was the weekly level, the black one, manake mimi katika current situation nilikuwa naenda katika daily time. So kipindi ambapo price ime katika current situation hapa, I really love the currently market nafanya nini. Watu wengi wakiwa wana analyze price, wakiwa wanaangalia, watu wengi sana wanadili na huku, lakini huku hakuna umuhimu wowote ule when price comes tena katika daily time frame. Yani katika daily time frame, yani huku hakukusaidia wewe kufanya maamuzi unless upo katika time frame ndogo. Daily time frame tayari inajieleza hapa, maanake kila kitu unaweza ukaanza kukianzia katika hii, kama counter trend utaanza kuframe katika hapa hapa. Unaachana kabisa na huko, kwa sababu huku ndo ambapo kunasababisha watu wengi sana wanapoteza pesa. Angalia huku, wanaona speed level iko somewhere huku, wanaimark price inakuja inafanya inawachunda. Hizo level unaweza ukazitumia tu kama point of interest, lakini sio level za wewe kufanya maamuzi, kama vile ambavyo nimechora hii black line ambayo ni weekly level na hii blue line ambayo ni monthly level. Unazitumia tu kama point of interest. Kama ulikuwa umesell, hizo ndo point of interest. Tena sometimes hata wewe ku move out sio lazima price ifike huko ndo move out, kwa sababu you look at the current. Kwa mfano hapa mtu alio sell atakuwa amefunga entry pale ambapo price imekuja imetengeneza new low kwenye daily, kwa sababu anajua kama price imetengeneza new area, new low kwenye daily, maana yake price inaweza ikakupa reaction kidogo, then ndio ikaendelea kusell. So hivyo sasa currently kwa price imetengeneza hizo candle kwa namna hiyo. Sehemu ya kwanza ambapo price baada ya kufunga huko chini, sehemu ya kwanza ambayo ilibidi uconsider ilikuwa ni hii hapa, ilikuwa ni hii opening price. Mimi nakumbuka nilibuy hapa last week, nilikuwa nimebuy Euro USD, lakini target yangu ilikuwa ni hapo. Why? Kwa sababu Hiyo ndo opening price. Kwa sababu price inaweza isivuke hapo, na probability ni kubwa sana price isije isivuke hapo, kwa sababu utakuta price haitaki kuharibu, haitaki kuharibu. Kwa hiyo unaweza sawa ukamark, mtu anaweza sawa akamark eneo kama hili hapa, akasema kwamba hili eneo price ilikuja hapa ikatengeneza movement hapa, then hii kama liquidity area, ukamark hili kama liquidity area, kama price itakuja huko juu ndio fanyaje iende chini. You are right, lakini kumbuka that is a liquidity area na price sio lazima ije huko, lakini you have to know what is your potential point, kwa sababu kama pressure ya kusell bado iko kubwa na watu walikuwa wanaendelea kufanya maamuzi, na kama hakuna kitu cha kuja price ya kuja huko haiwezi kaja. Kwa hiyo lazima tujue, tukiwa tunaangalia soko tuweze kujua point of interest ni cha muhimu sana, namna ambavyo you can define this point of interest. So far price ilikuwa itafika huku baada ya kusurpass hii opening price hapa. Kama ingefunga above hapo, ungeweza kutokea na retracement kidogo, then the price ingefika katika hiyo point of interest, kwa sababu tunaposema area of liquidity ni kitu kikubwa sana, kwa sababu hizo area, unaposema area of liquidity ina include pia levels ambazo zipo ndani ya area of liquidity. So unaposema area of liquidity ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ili kufika katika area of liquidity lazima uanze kusurpass zile levels. Na one of the criteria ya hizo levels ni hizi opening price ya previous candle. Au nikisema previous candle, watu wengi wanaweza wakani mark vibaya. Kwa lugha nyingine naweza kusema previous candle ambayo ilikuwa ipo katika direction tofauti. Sawa? Kwa sababu hapa kuna candle nyingi ambazo zimekuwa za bullish hapa. Kwa hiyo ukisema previous candle maana yake utasema candle ya jana, lakini candle ambayo ina maintain direction, candle ambayo tukimove tunajua kabisa hapa tumetekenya direction kutoka katika daily ambayo ni time frame ambayo ina effect kubwa sana sokoni. Sawa. Kwa hiyo when we are analyzing the market, muhimu sana kujua vitu kama sasa. Kwa mtu tu ambaye unaweza kufanya maamuzi na uka hold kwenye maamuzi yako, maana hiyo ndio ilikuwa sehemu ya kusell na kutulia. Sawa. Lakini wewe una ka account ka dola 20, dola 30, dola ngapi, huwezi kufanya maamuzi katika hiyo level. Wewe unahitaji either kufanya maamuzi, kwa sababu hapo ulikuwa hujui kama price either itaenda juu, kwa sababu ukiangalia hapa price inakuvutia kuja mpaka huko juu. Sawa. Kwa hiyo manake hapa ulikuwa unaweza ukafanya either maamuzi ya risky decisions ama conservative decisions. I prefer conservative decisions. Tunaona katika daily price imeshindwa kufunga kabisa, I mean huko above hiyo level, sawa. Lakini tunaona price ilikuwa imeenda imeenda imefika mpaka kwenye hii level ambao ilikuwa ni tunasema ni level katika hii trend, maana price ilikuwa bearish hapo, price ikaenda ika move ikavunja chini ikarudi ndani ikavunja hiyo level. So hiyo level ndio ilikuwa level ambayo, kwa sababu hii ni trend, kumbuka hii yote katika wanawa, hii yote hii yote hii yote ya kutoka huku juu mpaka huku chini, hii yote ni trend moja, hii yote ni bearish trend. Kwa hiyo hizi ni level tu ambazo zimekuwa created katika hii trend nzima. Sio kusema kwamba hii katika trend tofauti, hapana. Hii yote hii yote yote ipo katika trend moja, kwa sababu katika daily yote tunafanyaje? Katika one hour wote tunaenda katika bearish. So zote ni bearish trend. Hizi ni level tu ambazo zimekuwa created, hizi support au resistance level ambazo zimekuwa created. So that is one of the point ambayo ilikuwa created hapo, ambayo ilikuwa ni inafaa sana kufanyaje kuangalia kama point ambayo mtu ungeweza kufanya maamuzi hapo. Na ukiangalia price ilifika hapa ikashindwa kufunga above hiyo level. Nikimark vizuri hapa kuja kuona price ilikuja ikashindwa kufunga hapo. So level kama hizi ambazo unaweza ukaogopa kwamba labda market inaweza ikaenda kufunga huko huko juu alafu ikaleta msala labda wa unajua ile kwamba price hii unajua kabisa kama umemark daily level na umeona hiyo level, ukaona price imefika hapo, ikishindwa tu kufunga, fanya maamuzi ya kusell. Why? Kwa sababu inakuonyesha kabisa kwamba effect hii hapa inaweza ikaenda chini kwa sababu level imekubali. Kama Hii kama hii market ilikuwa ni ya kubuy mpaka kule, basi market kwenye hii level ingefunga hapa, ingefunga hapa. Nenda kafanye research yako, utagundua hicho kitu. Kwa hiyo maana yake price ilichokifanya basi ikafunga, ikaja huko ikafunga, basi ndo tunaona hii.